Naam, ni katika jukwaa la kisiasa ambako ni kuelekea 2025 Lissu ameweza kuthibitisha kuandika barua ya kugombea urais, asema CCM wameweka fedha katika akaunti yake, tatizo liko wapi? Naam, huyo ni Lissu ameweza kuandika barua ya kutia nia kuwania urais wa nchi kupitia Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema ameshaandika barua ya kutia nia ya kuwania nafasi ya makamu wa rais wa Chadema, nafasi anayoshikilia kwa sasa, pamoja na nia ya kuwania urais wa Tanzania kupitia chama chake. Hivyo amesema hayo alipohojiwa na kituo cha Crown FM Agosti 16, 2024, na ameongeza kuwa Chadema hakuna mkanganyiko, ni joto la uchaguzi, hizo ni kelele za kawaida kabisa, na nimeshawasilisha barua mbili wala hakuna cha kuficha. Na kuhusu sakata la kuchangiwa fedha na Chama cha Mapinduzi CCM, wamesema kwamba CCM wamempelekea benki, wamemchangia na wamempelekea benki fedha hizo, shida iko wapi? Hivyo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amekiri kuwa risiti ya benki inayoonyesha fedha zinazochangwa na wanachama wa CCM kwa ajili ya kumnunulia gari vina jina lake na namba ya akaunti yake ya benki. Okay, naam, hiyo inukuliwe kabisa. Tundu Lissu ameweza kukiri kuwa risiti ya benki inayoonyesha fedha zinazochangwa na wanachama wa CCM kwa ajili ya kununulia gari vina jina lake na namba yake ya akaunti ya benki. Hivyo ameweza kusisitiza kuwa wakati wanaoomba achangiwe kupata gari hakuweka masharti ya watu wa kuwachangia. Amesema hayo alipohojiwa na Ngosha TV Agosti na 16, 2024 na kuweza kusisitiza kuwa amechangiwa na wana CCM wengi anaowafahamu na ambao hawafahamu. Okay, hiyo ni Tundu Lissu ameweza kuyaweka wazi kabisa hayo kwamba ameweza kuchangiwa kupata gari na kuweka masharti ya watu wa kuweza kuwachangia. Amesema hayo Agosti 16 na kuwa amechangiwa na wana CCM wengi wanaofahamu na ambao hawafahamu. Okay, hiyo ni katika kuelekea uchaguzi 2025. Huyo ni Tundu Lissu ameweza kudhibitisha kuandika barua ya kugombea urais, asema CCM pia wameweka fedha naam katika akaunti yake. Hivyo amesema tatizo liko wapi? Watu wengi wameweza kuhoji kuhusu hili swala ukifuatilia katika kurasa za Twitter, Facebook huko wameweza kutoa comment mbalimbali zimeweza kutolewa hapo, lakini zingine hatuwezi kuzisoma hapa kutokana na comment ni nyingi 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 nyingi, lakini wewe cha kufanya ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Huyo ni Tundu Lissu ameweza kufunguka na kusema anatia nia kabisa katika kugombea urais wa kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kuweza kutia nia kabisa, na pia ameweza kusema kwamba yeye kuchangiwa kupata gari, aliweza kuomba fedha kuweza kuchangiwa kupata gari na hakuweka masharti ya watu wa kumchangia kwamba ni nani ni nani, lakini amesema wana CCM nao ni wengi tu ambao wameweza kujitokeza katika kuweza kumchangia hizo fedha na kuweza kutoa kumpatia hizo fedha yeye aweze kununua hilo gari ambalo nadhani litaweza kumsaidia katika chaguzi zijazo.
Okay, naam, hiyo ni katika uchambuzi wa habari mbalimbali ambao yaliyojiri hapa nchini Tanzania, ikiwepo lile sakata la binti kubakwa ambao ni mjadala mzito na kauli RPC Maria kuweza kutolewa. Hiyo ni baada ya kudai vijana waliofanya unyama huo hawakutuhumiwa, hawakutumwa na askari, hivyo walikuwa kama walevi na wavuta bange tu, huku akidai dada aliyebakwa alikuwa ni kahaba. Na kauli hiyo imeweza kumponza IGP, kauli hiyo ya mponza IGP Wambura amng'oa arudishwa makao makuu ya polisi kule jijini Dodoma. Hivyo waziri naye Gwajima ameweza kufunguka na kusema kwamba wanaharakati na pia wanaharakati wengine waje juu waibuka na maswali rukuki kutokana na tukio hilo pamoja na kauli tata. Ni sakata la binti kubakwa. Hilo ni katika habari kuu ambazo tumeweza kuzipata katika unyambuzi wa habari kuhusu sakata pia la binti aliyebakwa sasa lachukuliwa sura mpya. Huyo ni kamanda aliyedai kwamba alijiuza atumbuliwa. Huyo ni kamanda aliyedai kuwa binti alijiuza atumbuliwa, watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Kwa hiyo watu wamekuwa wanatazama sana ile swala nalo pia ile sakata la waliotuhumiwa na afande pia ramua RPC. Okay, hizo ni katika habari kuu ambazo tumezipata hapa mezani. Pia tusisahau Samia apewa 5 kwa uwekezaji wa TTCL. Pia na hali ya hewa yaweza kukwamisha ujio wa ndege ya Boeing 787.8, hiyo ni Dreamlight kutua kule Zanzibar. Hali ya hewa imeweza kukatisha ujio wa ndege ya Boeing Dreamlight hiyo kutua kule Zanzibar. Hiyo nao ni habari kuu ambayo tumeweza kuipata hapa mezani katika uchambuzi wa habari na matukio ya hapa nchini Tanzania. Bila kusahau nao ACT nayo yalalamikia, ni ACT Wazalendo nao yalalamikia upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. ACT nayo Wazalendo yalalamika kuhusu upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. Okay, hizo ni katika yale habari kuu ambazo zimeweza kujiri hapa tukielekea kule Zanzibar ambako pia jeshi la polisi la watahadharisha wanasiasa wachochezi. Pia na Hemedi amesema kuwa chagueni viongozi wenye sifa serikali za mitaa. Naam, bila kusahau nao TANESCO yafanikiwa kuwezesha wateja 84% maboresho mfumo wa luku. Okay, yao ni TANESCO nayo yaweza kufanikiwa kuwezesha wateja 84% maboresho mfumo wa luku. Okay, naam, hayo ndio yanaweza kujiri tuko nao mezani siku ya leo katika uchambuzi wa habari, matukio mbalimbali hapa duniani katika kipindi chako cha uchambuzi wa habari. Tunaweza kukujuza kile kilichoweza kutokea katika pande zote za hapa nchini Tanzania, nje na ndani mwa Tanzania. Lakini hayo ndio yanaweza kujiri hapa. Kama unavyoona Tundu Lissu naye ameweza kuweka nia na kuhusu sakata la ubakaji pia katika uchambuzi wa habari ndondoo za hapa na pale, ambapo tumeweza kuyanasa hayo katika kamera zetu. Kwa hiyo si cha kufanya hapo chini ya simu yako ni kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari, ikiwa asubuhi na mapema mubashara kabisa tunakuletea kipindi cha Amka na Magazeti, ambapo tunakusomea kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na ufuatiliaji wa vipindi vyetu. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.